Wanaita Kristo Caesar.
Amen. Yeah.
Kristo Oscar amezungumza hapa, ila mimi nitatokea hapo hapo kwenye kikumi, nitatokea kwenye kikumi hapo napanda pale juu. Ndazungumzia tu hamaki ya Yakobo.
Ndio.
Hamaki ya Yakobo kwa sababu tu hakuelewa kimesemwa nini. Hapo nitatokea hapo. Ukisoma pale ile 28, Yakobo anasema nimegundua hapa mahala kuna mlango wa kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni.
Yeah.
Alafu baada ya kutambua hicho na nini, akasema sasa Yakobo akatia nadhiri.
Yeah.
Na nadhiri yake ukisikiliza vizuri inasema hivi: ikiwa, kwa sababu yeye alisikia vitu ambavyo ameambiwa, lakini sasa anaanza na apostol alishasema hapo, akasema kwamba akawa kama anamtega Mungu sasa kwamba atampa Mungu baada ya kumpa.
Yeah.
Sasa anasema ikiwa kweli, maana ndio maana yake, maana hajaamini.
Yeah. Hajaamini.
Ikiwa kweli utanipa mavazi.
Yes, sir.
Sikiliza vitu alivyohitaji.
Yeah.
Sikiliza vitu alivyohitaji. Ikiwa kweli utanipa mavazi, ikiwa kweli utanipa chakula, na ikiwa kweli utanirudisha nyumbani kwa baba yangu. Sio kama unaelewa ninachosema.
Yeah.
Vitu vitatu.
Come on, sir.
Katika hivi vitu vitatu vya chakula na mavazi, sehemu ya 10 nitakupa wewe.
Yeah.
Sasa unajua Yakobo, yani yeye yuko pale, yani yuko anawaza kimwili tu, yani mambo yake anawaza, kwa hiyo ina maana nitatia pamba sio mchezo. Alo. Sasa sijui kwa pamba gani za wakati ule. Maana kulikuwa wakati ule hamna Gucci wala nini, hamna wala nini. Sasa sijui ilikuwa hakuna Adidas, hakuna Sasa Yakobo yeye anawaza tu pamba atakazopiga, si ndio? Anawaza chakula atakachokula, si ndio? Ndivyo Mungu alipomwambia atampa, lakini yeye hakuelewa Mungu anachoongea. Alafu Yakobo anaongelea habari ya kurudi nyumbani kwa baba yake alipokimbia, wala hajui Mungu alichoongea. Kwa hiyo Yakobo akaanza kurate vile vitu katika percentage.
Come on, sir. Yeah.
Mungu vitu vyake alivyokuwa anaviongea huwezi kuvirate kwenye percentage.
Mm-hmm.
Kwa nini? Kwa sababu havigawiki. Vilikuwa havigawiki. Yakobo hakumuelewa Mungu anachosema. Kwa sababu Mungu alikuwa anasema nini? Anapomwambia kwamba nitakupa mavazi, alikuwa hazungumzi habari mavazi ya kuvaa, alikuwa anazungumza habari ya wokovu.
Come on, sir.
Vazi la sifa. Ndicho alichokuwa anakizungumza. Alikuwa anazungumza habari ya haki. Na anapozungumza habari ya chakula, alikuwa anazungumza habari ya gospel, the good news. Sasa Yakobo anataka aanze kukatakata hii good news, anataka aanze kukatakata haki. Atoe fungu la 10 la good news. Hao utatoaje fungu la 10 la good news? Kwa hiyo aliahidi kitu ambacho hakijui. Sio kama nimeongea kitu kinaeleweka. Nenda kasoma 28 hiyo, Mwanzo 28, Yakobo anazungumza hicho kitu.
Yeah.
Alafu kitu kingine, ukumbuke hii ni nadhiri.
Yeah.
Alafu ni personal.
Mm-hmm.
Ni nadhiri alafu ni personal, yani ya mtu binafsi. Haiwezi kuwa ya kanisa. Ni ya mtu binafsi. Anasema mimi nitakupa sehemu ya 10. Yeye ni nadhiri. Sasa na wewe unaweza kutia nadhiri yako. Sio lazima ujifunge na hiyo.
Yeah.
Lakini unaweza kutia nadhiri yako pia nyingine yoyote. Kwamba mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Ni nadhiri ya kwako. Ila sio vizuri kuchukua kitu cha mtu kikaja ndio kikawa ndio cha kwetu. Sasa tunataka tukamatwe nacho. Kwamba sasa kila mtu naambiwa Yakobo, unamuona Yakobo aliahidi hapa. Kwa hiyo na wewe lazima utembee kwenye hiyo nadhiri. No, no, no. Yakobo alikuwa ni Yakobo na wewe ni wewe.
Na mimi ni Amen.
Yaani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tusimtolee Mungu. No, no, mimi sizungumzi habari ya kutomtolea Mungu. Nazungumza habari ya kushikwa kama huyu bwana alivyozungumza kwamba alikuwa anafika mahala haendi ibadani kwa sababu fungu la 10 amekula.
Yeah.
No, fungu la 10 sio tiketi ya wewe kwenda ibadani, kwenda kusikiliza haya maneno. No, no, no.
Yes, sir.
Fungu la 10, sijui niongeje hapa. Kwa kifupi ni kwamba isikufanye wewe kwamba usiende ibadani kwa sababu umeila.
Yeah.
Kwa sababu si ni ya kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kama umekula, si umekula kitu cha kwako. Kwa nini ujisikie usiende ibadani?
Yeah.
Kwa sababu umejiattach kwenye kitu ambacho sicho cha kwako.
Apostol amezungumza hapa kwa habari ya kabila 12 za Israeli. Kabila moja ambalo lenyewe lilikuwa limetengwa kwamba hili litakuwa linahudumia hekaluni. Walikuwa wanalitoa fungu la 10 kwa sababu wao hawakupewa ardhi. Walawi hawakupewa ardhi. Ndio maana Mungu anasema maana wao hawana sehemu. Hawakupewa ardhi. Mungu hakuwapa ardhi. Makabila mengine yote walipewa ardhi. Nyie mtalima hapa, nyie mtalima hapa, nyie mtalima hapa. Lakini Walawi hawakupewa ardhi. Wakaambiwa nyinyi mtakuwa hekaluni. Kwa hiyo hao watakuwa wanaleta hekaluni, wanaleta hekaluni. Kwa ajili ya nini? Kuwahudumia ninyi ambao mlikuwa hamna ardhi. Sasa wachungaji siku hizi tunataka kusema na sisi hatuna ardhi. Si ndio? Hapana, sio kweli. Mimi namuita mchungaji wa hivyo ni mvivu. Wewe unaniambia kwamba huna ardhi eti mchungaji, mimi natakiwa niwe tu nafanya maombi na waombea. Bwana, wewe nani amekwambia utuombee bwana? Sisi tunaombewa na kuhani.
Kuhani mkuu.
Au Bible haisemi hivyo? Bible haisemi hivyo. Maana tunaye muombezi, yeye anayetuokoa, anayetuombea mbele za nani?
Za Baba.
Sasa wewe mchungaji, wewe mtume, wewe mwinjilisti, wewe ni nani? Kazi yako ni moja, kuja kuwakamilisha watakatifu,
Kazi ya huduma itendeke.
ili kazi ya huduma itendeke, ili mwili wa Kristo ufanye nini?
Ujengwe.
Ujengwe, hata mtu afikie kimo cha kile cheo cha utimilifu wa nini? Wa Kristo. Ndio kazi yetu sisi. Hivi umesikia hapo wamesema tunafanya maombi?
Hapana.
Sio kazi yetu. Sio kazi yetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kwenda kufanya kazi. Najuta wakati siku ile nilipoenda kule kwa Mheshimiwa Rais, sijui kwa nini sikumwambia kile kitu. Niambie Mheshimiwa Rais, ila naomba Bwana uwasimamie kidete hawa ndugu zangu wapo humu ndani, wafanye kazi. Sijui kwa nini sikumwambia hivyo. Nilikuja kukumbuka nimekaa chini. What? Hii nimesahau kusema. Lakini nitaka nimwambie kwa Mheshimiwa Rais, hawa wachungaji wako humu ndani, hakikisha wanafanya kazi.
Wao na kazi za
Wawe na kazi za kufanya. Kama unaongelea kwamba ni serikali yako ni serikali ya viwanda, basi kila mchungaji awe na idea ya kiwanda ili awe dira. Unajua waumini wanaamini wachungaji. Waumini wanaamini wachungaji. Sasa imagine mchungaji akiwa na idea ya kiwanda. Sasa waumini wote nao wanakuwa wajasiriamali. Nchi inakwenda. Lakini sasa mchungaji, imagine mchungaji anaamini kwenye maombi. Na waumini wote nao wanakuwa wa nini? Wa maombi. Mnashinda tu kanisani. Juzi juzi dada yangu kule Sofia alizungumza kitu cha maana sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya nani? Alizungumza kitu cha maana sana. Watu wanajifungia na maombi asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, Jumatatu mpaka Jumatatu. Nyinyi mnafanya kazi saa ngapi? Alizungumza kitu cha ukweli kabisa. Kinatokea wapi? Kinatokea kwa wachungaji ambao wao wanasema nao hawana sehemu, kazi yao ni kuwaombea watu. Hapana. Asiyefanya kazi na asifanye asile. Kwa hiyo fungu la 10, brother, cha kwanza kabisa lina sifa. Ameongelea Oscar, ila namaliza nalo hivi. Fungu la 10 lina sifa zake. Cha kwanza, fungu la 10 lina mahala maalum ya kulitoa. Fungu la 10 yani lina mahala maalum. Hata Wayahudi walikuwa hawaruhusiwi kutoa kila mahala. Yani ni lazima sehemu fulani tena ambapo Bwana amesema specific ni hapa. Yani akisema ni hapa, hawezi kubadilisha ikawa pale. Haiwezekani. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lazima iwe hapo ambapo Bwana amepachagua na ameamua kuliweka jina lake. Lazima iwe hapo, huwezi kubadilisha. Hiyo sifa namba 1. Namba 2, lazima atakayepelekewa pale na kulipokea fungu la 10 lazima awe Myahudi wa kabila la Lawi. Hicho kitu cha pili. Lazima awe Myahudi wa kabila la Lawi, kwa sababu ndio atakaye qualify peke yake kuwa mahala hapo ambapo Bwana amepachagua. Kwa nini nasema hivi? Fungu la 10 lazima lipelekwe Israel. Fungu la 10 lazima lipelekwe Yerusalemu. Fungu la 10 lazima lipelekwe hekaluni kwa Suleiman. Lazima. Na lazima liingizwe huko ndani. Aidha unakula au unawakabidhi. Kula kwako lazima ukalie humo ndani. Ndio maana Oscar akasema unachukua whisky, unachukua whisky, unachukua wine, unachukua nyama choma, unaenda hekaluni kula fungu la 10. Auli pengine. Sasa Hauwezi kuwa taifa lingine lolote ukaruhusiwa kuingia kwenye hekalu la Sulemani hata kidogo. Mahala fulani Danieli alizungumza, sio kama nitavuka sana, lakini naomba Mungu asinitoe huko akanipeleka mbali. Mahala fulani nani akawa anazungumza, Yesu akawa anazungumza akasema, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, asikia inafanya nini? Asikie. Alikuwa anazungumza nini? Chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu. Asikia alikuwa anazungumza nini? Alikuwa anazungumza itafika wakati mataifa wataingia hekaluni.
Yeah. Amen. Chukizo.
Sasa hilo likaitwa chukizo la uharibifu. Mtaona mataifa kina nani waliingia hekaluni? Warumi. Kwa hiyo sasa unapoongelea fungu la kumi lazima lije hekaluni, na hakuna mataifa yote anaweza kwenda hekaluni kupeleka fungu la kumi. Kwa hiyo ni Myahudi peke yake ndio anaweza kupeleka fungu la kumi, na analipeleka kwa Myahudi mwenzie ambaye ni Mlawi. Hiyo namba 2 au namba 3. Kwa fungu la kumi lina utaratibu wake. Ulipeleki tu unavyotaka wewe, ufanye vile unavyotaka wewe. No, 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 lina utaratibu na lazima liende hivyo. Sasa leo tunaweza tukasema hivi, Wayahudi wapo. Wayahudi wapo, si ndio? Na tunaweza tukaenda kule Uyahudi tukawatafuta tafuta Walawi na yamkini tukawapata. Ila kuna kitu kimoja cha muhimu sana ambacho hakipo mpaka kipatikane ndio fungu la kumi lianze kwenda. Hekalu lazima liwe limejengwa, ambalo lilivunjwa mwaka 70 AD, ambalo apostle ametoka kuongea hapa. Mwaka 70 AD hekalu lile lilivunjwa na likaondoshwa kabisa, na baadaye watumishi wa Mungu, shehe anaitwa shehe nani yule? Kuna shehe mmoja hivi alikwenda pale akajenga hekalu, Omar something, Omar sijui nani, kumbuka nani? Oh? Hotman, eh? Yeah, ndio akaenda kujenga pale msikiti, the dome of nini? Hii inaitwa the dome of nini? Jina fulani. Eneo lile limejengwa ule msikiti mkubwa ambao picha yote ukiona ya Israeli, Yerusalemu ikipigwa utaona kuna msikiti mmoja unatokea kama una dhahabu juu yake. Umeona? Ile ndio sehemu ambalo hekalu lilikuwepo pale, ambalo Yesu wakati anaondoka na wanafunzi wake akamwambia, mnaliona ile hekalu, halitasalia jiwe juu ya jiwe hapo, lote litabomoshwa, na mtakapoona yamebomoshwa ujue mimi ndio nimekuja. Oscar amezungumza hapa, anasema lile hekalu leo limebomolewa na halipo, ila watu hawataki kukubali kwamba yeye alikuja. Ishara yake moja tu ya kuja ni kubomoshwa hekalu, na lilibomoshwa kuanzia mwaka 70 AD, sio mwaka 1970, mwaka 70, yani moja, mwaka 1, 2, 3, 4, ilipofika 70 hekalu lilibomolewa. Alafu baadaye wamekuja nafikiri kwenye miaka ya 500 au 600 na kitu ulijengwa msikiti pale mkubwa sana, ambao leo kuna vita kubwa sana Wayahudi wanataka ule msikiti ubomolewe ili iweje? Ili hekalu lijengwe. Sasa hekalu lile likijengwa tu, ujue qualification ya kwanza kupeleka fungu la kumi inaanza kupatikana. Ukiona tu msikiti umejengwa, lakini kabla msikiti haujajengwa hakuna qualification ya kupeleka sehemu ya kumi. Tusubirie, subirie. Yaani mtu akikwambia fungu la kumi namwambia bado bado nipo. Unajua tunaongea kama utani, lakini ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo. Kwa nini sisi wachungaji tuna
Wakati niliwahi kuuliza fungu la 10, wakasema hiyo ni kodi ya Mungu.
Ya, ndio nataka kuongea hichi. Kwa nini sisi wachungaji tunashikia bango fungu la kumi? Kwa sababu ndio sehemu pekee yake ambayo unaweza kupata hela kabisa. Sehemu zingine zote siwezi kupata hela kwenu. Mzee Rega leo, ngoja nikwambie, Mzee Rega leo pale akapiga milioni yake 10. 10. Alafu nikiwa nimemshika vizuri na Musa, nimemshika mpaka Musa amesimama kwa kucha kwake namna hii. Yaani Mzee Rega achomoki. Mzee Rega akishika ile 10, kap cha kwanza anachowaza ni milioni ya mchungaji.
Achana na sadaka zingine.
Hivi achana na sadaka zingine zingine ambazo ataleta kama sijui kuvunja laana, sijui kufanya nini, sijui vitu gani vitu gani. Lakini ile tu fungu la kumi tu peke yake milioni tayari.
Shakatika.
Sasa ninao au kina mzee wangapi kanisani? Hivi unajua mwisho wa mwezi nakuja fungu la kumi la kiasi gani? Hivi unajua vita yake nikianza kuliongea hapo mbele?
Vita mbaya.
Ile ni business.
Yeah.
Hawako tayari kusema ukweli kwa sababu ni business. Na ninasema wanasikia. Ni business.
Very true, sir. Very true.
Hawako tayari kusema ukweli. No, ila sisi hatuko tayari kufanya business tuka compromise maneno ya Kristo. Haiwezekani. Tukawafanya watoto wa Mungu wawe mateka, haiwezekani.
Yeah. Come on, sir.
Haiwezekani. Kwa hiyo kinachofanya wasikubali kuhusu hicho kwamba jamani hichi sio cha kwetu. Lakini vitu vingi vingine sio vya kwetu. Kwa mfano, habari ya fungu la kumi inaenda sambamba na habari ya mambo ya kitimoto na vitu gani vitu gani. Vyote viko pamoja.
Yeah.
Ila vitimoto wanasema hilo sio la kwetu, hilo lilikuwa sio agano letu. Hilo sio agano letu. Si ndio? Sasa mbona na hii fungu la kumi umelileta limekuwa agano letu? Mbona viko pamoja hivi vitu? Alafu unajua, ngoja nikwambie, vimesemwa kwenye andiko moja.
Yeah. Yeah. Come on, sir.
Kwa nini hili linakuwa la kwetu, hili sio la kwetu? Kwa nini?
Come on, sir. Kitimoto sio shida.
Kitimoto sio shida. Ila fungu la kumi hapana. Yaani hamwezi wacha kuleta kodi ya Mungu, haiwezekani. No, Mungu hana kodi. Mungu utamlipa nini? Ndio hicho alichosema kwamba unakuja unamfuata babako, wewe si ndio unaenda chuo si nini? Alafu baba unamwambia baba, nipe milioni. Alafu milioni tu ukinipa, laki ni ya kwako. Hivi huyu baba afu akawa convinced kwamba sasa asukumwe kukupa hiyo hela kwa sababu tu umemwahidi laki. Huyu baba atakuwa akili yake nzuri? Ukumbuke hapo nyuma tumezungumza habari ya fungu la kumi, ilikuwa sio swala la kumlipa Mungu, ilikuwa ni swala la kuwalisha la Walawi.
Walawi, yes sir. Yes sir. Ilikuwa ni kuwalisha Walawi.
Ilikuwa ni kuwalisha Walawi. Walawi ndio walikuwa wanatakiwa walishwe.
Hakuwa anapewa Mungu.
Hakuwa anapewa Mungu. Alafu hata ukiangalia anapozungumza kuhusu habari ya fungu la kumi, wanaiba. Hata walikuwa wanaiba fungu la kumi, alikuwa anawazungumza pale.
Ni Walawi.
Wala sio wale raia wengine wa Kiyahudi hawakuwahi kuiba, kwa sababu wale raia wengine wa Kiyahudi walikuwa wanaleta sahihi kwa Walawi, ila Walawi wenyewe ndio walikuwa wanaiba kupeleka, wanapeleka vilivyo vinyonge, kwa sababu kuna vingine ambavyo walikuwa wanatakiwa vitolewe sadaka.
Yeah.
Yaani Walawi ndio walikuwa wanatoa fungu la kumi lao.
Yes.
Yaani Myahudi anatoa, anapeleka kwa Mlawi, alafu na Mlawi naye anatoa pia fungu la kumi lake. Alafu Mlawi ndio alikuwa anapeleka vinyonge. Mlawi alikuwa anaangalia anasema hiyo ikija ng'ombe iko namna hii, anasema hiyo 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 peleka huko. Alafu likija limenona kabisa, na unasema hiyo iache hiyo. Sasa Mungu ndo anasema kwamba ninyi mnaniletea mimi sadaka vilema.
Yeah.
Anawaambia Walawi.
Come on, sir.
Nakuja kwako. Anawaambia Walawi. Kwa hiyo sina ajenda ya watoto wa Mungu wasitoe hela kanisani. Sisi hapa tupo hapa. Wapo watu wametoa hela, sisi kuja hapa pia.
Yeah.
Sisi tumetoa pesa, lakini wapo ambao wametoa pia. Na wananitazama hapa. Wapo watu wana sponsor hii kazi. Hata hapa tuko Bukoba, kuna watu tangu tumekuja sijatumia hata shilingi moja, nimelala, nimekula asubuhi, tena nimekula, hatujanywa chai, tumekula breakfast.
Yeah.
Hatujanywa chai, tumekula breakfast. Ananiambia vijana wangu, ananiambia sisi hatujanywa chai, tumekula breakfast. Ni wanatoa.
Yeah. Yeah.
Lakini hatujamshurutisha mtu katika sheria.
Pendo.
Hatujamshikisha mtu, ni upendo tu. Yaani ifike mahala mtoto wa Mungu atoe kitu kwa sababu anapenda.
Yeah.
Asitoe kwenye engo ya sheria. Ndio maana anasema ninapendezwa na anayetoa kwa nini?
Kwa moyo
Kwa moyo wa furaha na moyo wa ukunjufu. Anasema ninapendezwa naye. Maana yake nini? Wapo wengine wanatoa lakini hawatoi kwa moyo wa ukunjufu. Yaani anatoa kwa sababu Musa kasema. Sema nisipotoa hapo hata kemewa yule alaye. Si ndivyo unavyosema? Kwa hiyo aise bora nitoe asije akala yule alaye. No, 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 no. Toa kwa sababu unapenda kutoa. Sema mtumishi, ngoja nitoe bwana, hata nitoe hata shilingi ngapi hizi, katie diesel impeleke tu hata Mwanza. Sio fungu la kumi, umetoa tu kutoka moyoni mwako.
Yeah. Basi.
Basi.
Wapo watu walisikia tu tunaenda sijui wapi, wasema mtumishi, mimi natoa kiasi fulani. Weka diesel nenda. Mimi bwana natoa hela, nenda kakae hotelini. Nasema bwana wewe ukija, wewe njoo hapa utakula, utalala, utaondoka. Yaani yote ni upendo tu, yaani hakuna sheria yoyote tuliyozungumza hata moja.
Amina.
Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anataka tuwe. Sasa hatuwezi kuwa mpaka tutoke kwa Musa. Yaani tumwache Musa kabisa.
Yes, sir.
Tuwe huru, yani tuwe watoto tu wa Mungu. Wewe juzi juzi hapa nilikuwa nasikia nani mbunge mmoja anasema mheshimiwa, sijui alikuwa ni mwenyekiti au ni speaker, sijajua ilikuwa ni kamati au ni bunge. Anasema mheshimiwa, tuchukulie mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi kwa ukweli nataka tuweke sheria. Tuweke sheria ambayo mtoto tukishamsomesha iwe ni lazima aje tuhudumie. Yaani tuweke hiyo sheria kwamba baba akikupigia simu usipopokea, sheria inakula na wewe. Usipompelekea baba, sheria inakula na wewe. Sasa nikasema oho, tunarudi kule kule kwa Musa. No, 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 no. Mimi nafikiri kumpelekea mzazi kitu ni swala la furaha ya mtoto kwamba hii kitu ngoja nimpelekee mzazi. Nasema kwanza unapeleka kwanza, afu utasikia kasimu kidogo unasema halo, mimi kwa mfano mimi waga napeleka afu nanyamaza na nasikilizia. Afu nasikilizia. Baadaye utasikia simu. Halo? Ujambo? Sijambo, shikamoo baba. Baba. Asante tumeona zawadi. Ambia asante baba. Haya. Nafurahi, yani nafurahi moyoni. Wow. Baba amesema asante. Sasa baba wa mbinguni yuko hivyo hivyo. Mpelekee kwa namna hiyo. Sio baba sana piga. Halo, asante nimeona kodi imekuja vizuri. Ila imepungua safari hii. Sasa nasema huyu baba vipi? Sio swala la kodi, ni swala la upendo kwa baba. Ni swala la upendo kwa baba. Basi kanisa likifika mahala linampenda Mungu. Tena mimi nikwambie kitu moja. Yuko jamaa mmoja Marekani anaitwa Creflo Dollar. Creflo Dollar alikuwa naye anaendesha huduma yake kwa sheria ya Musa hivi hivi. Fungu la 10 ilikuwa usipotoa yani ni shughuli. Kristo kamtembelea juzi juzi, kamjua Kristo. Miaka ya juzi hapa, miaka mitama mitatu iliyopita. Kristo kampa neema ya kumjua. Akagundua kwamba anachofanya sio sawa. Akahubiri kanisani kwake, akawaeleza, jamani, hii kitu nilichokuwa nafanya ninatubu, sikuwa nafanya sawa, sio sawa. Kwa hiyo ninaomba hivi na hivi na hivi. Kuanzia siku leo fungu la 10 halitakuwa hivyo. Litakuwa ni kwamba wewe jisikie vile ambavyo unampenda baba yako. Kama unaona hii kazi inaenda na unahitaji iende, basi jisikie kujitoa kwa baba yako. That's all. Creflo Dollar leo anakuambia mapato anayopata leo kwenye kanisa, kwenye ile ministry yake ni maradufu ya yale yaliyokuwa mwanzo. Baada ya watu kumjua Kristo,
Amen.
watu wanamwagika, kazi inasonga kwa kasi.
Watu wakimjua Kristo wa kweli watabarikiwa kweli, lakini ukitoa unanung'unika, huwezi kubarikiwa
Yeah. Huwezi. Ukimjua Kristo kabisa, lazima baraka itokee, lazima mambo yatokee, lazima ugive out, kwa sababu moyo wako kwanza unakuwa kwenye ile position ya upendo.
na utatoa.
Kwa mimi nakusihi tu, toa pesa kanisani kwako, ila usiitoe kwa mujibu wa sheria. Itoe kwa sababu unampenda Mungu na ile kazi unaiona inatakiwa iende. Kwa sababu hii ni kazi. Ile kanisa unapoliona linafunguliwa, kuna mtu amefagia pale, feni zinawaka, umeme unalipiwa, vyombo vinanunuliwa, yani vitu vinafanyika vingi. Kama ni huduma ni kubwa, wafanyakazi wameajiriwa wengi, yani magari yanazunguka, yote yanahitaji pesa, inahitaji wewe utoe, lakini usiitoe kwenye engo ya sheria yoyote.
Na watu usitolee kwenye bahasha. Maana hiyo
Ikiwezekana usitoe kwenye bahasha. Ikiwezekana usitoe kwenye bahasha.
maana majina yetu yameandikwa.
Yaani kwa nini unataka utoe kwenye bahasha? Hiyo kitu ilikuwa introduced kidogo juzi pale club, lakini tukai crash. Yaani ili survive kama wiki mbili hivi.
Imekaa muda
Ili survive kama wiki mbili kwa sababu no guys, no, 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 tunapita njia isiyo hapo. Toa hii kitu, toa hii kitu, tukazitoa. Anasema kila mtu aweke kwenye bahasha, usiandike chochote. Wewe tuletee bahasha, weka hapo. Hatutaki kujua umetupa wewe au hujatupa, si hatutaki kujua. Wewe habari ya wewe kutoa ni wewe na Mungu wako. Yaani unataka mimi mchungaji nijue, nasema 500,000, sasa Oscar huyo. Ah, Oscar bwana.
Nikikutana naye, habari ya sasa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninakuombea sana eh? I say. Na in fact wiki hii tulikuwa tumepanga mfungo na mke wangu kwa ajili yako. Na kwa nini ameona 500,000 imekuja?
Anajua kuna milioni ngapi?
No. Toa tu. Chukua bahasha weka, peleka. Afu unapopeleka pale anambia Baba nakushukuru kwa sababu umenipa nafasi tu ya kukutolea. Hii ikafanya kazi yako, asante. Imeisha. Wakienda wakifunua wanakuta hela ndefu lakini hamna jina, hamna nini. Huyu jamaa huyu. Basi wanachukua wanafanyia, hawatakurudishia. Kwanza hawakujui. Cha kwanza. Watamshukuru tu Mungu. Basi. Nataka usome tu pale leteni zaka ghalani. Pale 63 simba.
Malaki 3 kuanzia mstari wa, nisome kuanzia mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeukia upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Yeah.
Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Uh-huh.
Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Yeah.
Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote.
Endelea.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani, endelea.
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo,
Sikiliza sasa, sikiliza. Mkanijaribu kwa njia hiyo. Sikiliza anachosema.
asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
Muone. Sikiliza hilo nilisema.
na kuwamwagieni baraka
Ngoja hilo tu moja tu. Achana na hizo vitu vingine. Mjue kama sitawafungulia dirisha la nini?
la mbinguni.
Dirisha. Yaani dirisha si mnaliona ndio hili.
Madirisha, dirisha ya
Hili si ndio dirisha? Sasa tuchukulie hili limefungwa. Tuchukulie hili limefanya nini?
limefungwa.
Limefungwa. Kwa hiyo sasa Wayahudi wapo huko, si ndio? Wanawaambia Mungu sasa, si anawaambia kwa kuchungulia, ambia mnijaribu kwa njia hiyo sasa. Muone kama sitawafungulia dirisha hili. Alafu niwamwagie baraka. Alafu maana yake nini? Huku ndio mbinguni. Si ndio? Alafu wale wako kule nje, si ndio? Alafu wanataka baraka kutoka wapi? Zipitie wapi? Ha, hivi umeona? Umeona kwanza ziangalie hizo baraka zilivyo ndogo zinapitia kwenye dirisha. This time wewe ambaye umemwamini Kristo unazungumzaje kwamba unataka ufunguliwe dirisha la mbinguni wakati mbingu iko ndani yako?
Sauti kidogo hapo.
Unasemaje unataka ufunguliwe dirisha la mbinguni wakati mbingu inakaa ndani yako? Wakati ule wanazungumza hivyo, walikuwa wanataka wapate baraka kutoka kwa Mungu aliyoko ndani. Leo hii Mungu hayuko ndani mbinguni, yuko ndani yako wewe. Dirisha gani unataka ufunguliwe tena? Yaani yote ni understanding. Kwa sababu wakati ule walikuwa nje ya Mungu.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ni baraka.
You are talking too much. Wewe ni baraka. Wewe ndio unayeamua. Maana mahala fulani anasema kwenye Yohana 5 anasema hivi, maana Baba anao uzima naye amempa mwana. Au hajasema hivi, naye amempa mwana na mwana naye anampa yoyote mtakaye. Anampa nini? Baraka. Amfungulii dirisha, anampa baraka nzima nzima. Yaani unajua Christian bwana, yaani mmepewa kitu kikubwa mno, ila mnavoletewa yani alo, yani mnaletewa kitu, nyie mmepewa kitu kikubwa mno.
Naweza nikampa mtu yeyote.
Yaani unampa tu. Yaani unamkuta naye tu unamwambia nimekubariki. Imeisha. Na lolote, unajua kuna mahali wamesema lolote mtakalolifanya nini?
Duniani
Mmesikia hilo maneno wanasema lolote mtakalofanya nini?
itakaloifunga dunia.
Mtakalolifungulia wapi? Hapa duniani, si ndio? Sasa unasubiri dirisha lifunguliwe wakati wewe unalo uwezo wa kufungua lolote. Eti unataka utoe fungu la 10 eti dirisha lifunguliwe. Wewe akili yako sio nzuri. Akili yako sio nzuri, ina matatizo. Kweli unahitaji maombi.
Voice iende juu zaidi.
Kweli unahitaji maombi. Yaani wewe ndio unafungulia afu wewe ndio unataka eti ufunguliwe. Baba, nimekuja mbele zako. Baba. Tena wakishaleta ile fungu la 10 nasema haya mje sasa tuwaombee. Mje. Wale walioleta fungu la 10 sasa, haya wale walioleta. Sasa basi utawaona basi walipokuwa na kiburi, wana kiburi hao.
Wamefika sasa, yani wana kiburi. Wewe waangalie tu wakishaleta fungu la kumi. Yani wana kiburi kwanza, wameweza yani wameweza kutimiza ile sheria na nini, wanasema yeah.
Kama wanaokula meza ya Bwana.
Unasikia Baba, ninawaleta mbele zako watoto wako hawa. Wamekuwa waaminifu. Kwa hiyo manake wale waliokaa kule chini wote sio waaminifu. Kiburi. Kiburi kitupu. Ninaamuru sasa madirisha ya mbinguni yafunguliwe kwa ajili yao. Baraka ziwamiminikie katika jina la Yesu. Tunaachia baraka za Kristo. Wewe unataka dirisha lifunguliwe wakati wewe ndio baraka. Wewe ndio baraka. Wewe ndio blessings. Anasema lolote utakalolifungulia chini litakuwa limefunguliwa juu mbinguni. Sasa wewe guys, let's come to our mind. Tuje kwenye fahamu zetu, tufahamu urithi wetu ni nini. Tuondoke kwenye utumwa, maana anasema maana mrithi wakati wote akiwa mtoto hana tofauti na nini? Na mtumwa. Sasa tutoke kwenye utumwa, twende kwenye utu uzima, tutambue vile vilivyo vya kwetu. Tuachane na hizo hadithi za kizee za Kiyahudi za kufunguliwa baraka za madirisha. Hizo ni hadithi za kizee za Kiyahudi. Sisi ndio baraka. Nimependa ulivyozungumza. Sisi ndio baraka. Ndio maana anasema yoyote atakayekubariki atafanya nini? Atabarikiwa. Na yoyote atakayekulaani atafanya nini? Atalaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio baraka. Lakini baraka unasikia yuko kwenye maombi ya dirisha la mbinguni lifunguliwe. Kwa sababu tu ameingia kwenye Malaki ambayo haimuhusu. Ndio maana Tito, Paulo anamwandikia Tito, anamkemea kwenye Tito pale, anamwambia wakemee. Tito 1 ukisoma kule chini 10:10 kwenda huko mbele. Anasema wakemea watu wasimame kwenye imani, wakae kwenye kweli, waambie waachane na hadithi za kizee za Kiyahudi. Achaneni na hadithi za kizee za Kiyahudi. Amemwambia Paulo, anamwambia Tito, achana na hadithi za kizee za Kiyahudi ndio hizo. Fungua madirisha mbinguni, sijui fanya hivi, ni hadithi za kizee za zamani, tuachane nazo. Sisi portion yetu ni Kristo, tujifunze kuhusu Kristo. Anasema hebu fungua pale manani, Efeso, fungua Efeso. Fungua Efeso uone mission yetu. Fungua pale tuone mission yetu. Anza kusoma pale kuanzia 11:4 11.
Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa.
Waefeso 4:11.
Waefeso 4:11.
Yeah.
Anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Kwa kusudi la kuwakamilisha nini?
Watakatifu.
Ndio nimetoka kusema hapa, nasema mrithi wakati wote akiwa mtoto
hana tofauti Na mtumwa.
ana tofauti na nini? Na mtumwa. Sasa anasema ili kuwakamilisha, maana yake kuwatoa kwenye utoto kuwapeleka kwenye utu uzima.
Yes sir.
Endelea kusoma.
Anasema hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani.
Hapo subiri hapo, hata tutakapofikia umoja wa imani. Hivi kwa nini leo hatufikii imani moja?
Utoto.
Utoto kanisani.
Yeah.
Mroma na imani yake, Sabato na imani yake, nani sijui Pentecost na imani yake, sijui nani Muislamu na imani yake, sijui kila mtu ana imani yake. Unajua kwa nini? Utoto. Ila tukikua wote tunafika kwenye imani moja. Hata tukapofikia umoja wa imani, one faith which is Christ. Christ. Imani moja, yani kila mtu ana imani moja. Kila mtu ukikutana naye anasema Kristo. Kila mtu ukikutana naye anasema Kristo. Kila mtu ukikutana naye Kristo. Tutafikia hapo endapo tu tutakuwa, tutatoka kwenye utoto.
Yeah.
Endelea.
Anasema na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Na kumfahamu sana nani?
Mwana wa Mungu.
Watu hawataki kumfahamu mwana wa Mungu, wanataka kufahamu vitu vingine kabisa.
Samson.
Samson kabeba mageti. Sio mara sio Elisha sio kashusha moto. Sio huyu sio kafanya nini? Sio yani issue ni kumfahamu sana wa Mungu.
mwana Come on, sir.
That is one faith, kumfahamu. Hivi mwana wa Mungu ni nani? Sasa mwana wa Mungu ni hivi, mwana wa Mungu ni vile. Mwana wa Mungu, okay, wow. Wow, yani tunamfahamu sana mwana, tunaelekea kwenye umoja wa nini? Wa imani. Endelea kusoma hapo.
Anasema sorry,
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu.
Na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo.
Ngoja kwanza. Kumbe ukimfahamu sana mwana wa Mungu ndio unafikia kwenye ukamilifu. Hata kuwa mtu mkamilifu.
Mtu mkamilifu,
Hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga.
Endelea. Halo, mtoto mrithi akiwa mtoto hana tofauti na mtumwa. Ili tusiwe tena watoto wachanga. Leo kanisa watoto wachanga kabisa. Leo mtu akija na akiwa haya tu maji haya, unaona haya mimi nilikuwa nakunywa kunywa haya. Haya mimi ningeamua haya milioni yanakuwa milioni sasa hivi.
Hayo maji
Kwa elimu kidogo tu nitakayokuja nayo, haya maji yanaweza kuleta milioni. Nikailetea mistari, nikaileta mistari, nikaileta mistari, nikaileta mistari. Mzerega kesho lazima akaandike cheki tu kwenye mistari hii. Au brother pale lazima kibubu lazima kikavunjwe. Sio kwa baraka zile kwenye yale maji. Anasema tusiwe tena watoto wachanga tukiyumbishwa na elimu za nini?
za namna mbalimbali.
Namna mbalimbali. Watu leo wanayumbishwa na elimu za namna mbalimbali kwa sababu hawataki kumfahamu mwana wa Mungu.
Anasema, naomba nisome sasa. Anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila elimu kwa hila ya watu,
Tukichukuliwa na kila elimu kwa hila za watu, kwa ujanja ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
Na ndicho kilichopo leo makanisani. Udanganyifu umejaa huko, watu wanapiga tu hela. Nabii mmoja, sisi tuna redio pale Morogoro, tuna redio pale Morogoro inaitwa Top Radio. Kwa hiyo wanakujaga wachungaji, tunawaruhusu wanatumia tu ile redio. Ila kuna mmoja akapiga dili afu baadaye akaja, ah bwana, safari haijalipa. Yaani tunaongea sasa anatakiwa alipe hela. Sasa anasema bwana, haijalipa kabisa safari bwana. Haijalipa. Kumbe nini? Mimi nikamwambia jamaa, hivi kumbe ni dili. Haijalipa eti haijalipa. Haijalipa nini? Eti hajapata faida. Pastor, unaenda kuhubiri unasema hujapata faida. Hiyo si mimi ni mkurugenzi wa hiyo redio. Hiyo tunazungumza na mchungaji ambaye ametoka kufanya nabii sijui nani. Nabii. Na hiyo unajua pale Morogoro unajua imekujaje hivi nasema haijalipa kwa sababu ya maneno tunayosema pale. Mpaka nguvu ya kuwapiga watu Morogoro siku hizi imeondoka. Wewe utawapiga watu lakini Morogoro pale ukija mzee utadunda tu this time. Na Bukoba na yenyewe itaondoka tu. Kwa nini? Watu Morogoro wanamjua Kristo, asikudanganye mtu. Wamerudi kwenye fahamu zao, wanamfahamu Kristo, uwapige aise. Uwapige aise. Kwa hiyo let's come to our senses. Tukae tuje tujifahamu kwamba sisi ni nani. Sisi ni nani? Tukishajua sisi ni nani, alafu tukamjua yeye ni nani, tukajicompare, tukajikuta sisi na yeye ni wamoja. Nani atatuyumbisha tena? Nani atatuyumbisha tena? Hakuna atakaye kuyumbisha.
Mimi sikupata nafasi ya kuongea hapo mwanzo, lakini tu nilipenda na mimi nichangie kidogo. Kwa kweli mimi nimekuwa nikiwafuatilia muda mrefu. Nilikuwa napenda sana kuangalia hiyo TV, Top TV. Hata leo kufika hapa nilikuwa sijui kama mnakuja, ila nimefungua tu TV, kumbe bahati nzuri channel ilikuwa hapo, ndio nikaona tangazo tarehe 19 kwamba mko hapa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuliona hilo tangazo nikakimbia moja kwa moja kuja.
Wow.
Kwa hiyo nilikuwa na hamu sana kwa kweli ya kuwaona.
Amina.
Kwa kweli mimi kiukweli, kwa ushuhuda tu mdogo, huwa nafurahi sana na mafundisho yenu. Sina uelewa mkubwa sana wa Biblia, lakini siku zote nilikuwa najiuliza na jenga hoja kwenye kichwa changu kwamba hivi ukombozi wa Yesu Kristo ulikuwa ni kutukomboa kutoka kwenye nini? Kutoka wapi kwenda wapi? Yaani hilo lilikuwa swali langu la kuamini kwamba kama naenda kanisani namtaja Kristo, huwa sipati majibu vizuri kwa watu wengi kwamba Yesu alitukomboa kutoka kwenye nini kwenda wapi.
Preach it. Wapi?
Lakini katika kusoma soma na uelewa wangu mdogo, nikawa nimeona lile neno Emmanuel kwamba Mungu pamoja nasi. Nikawa nimejenga hoja, nikafikiria inawezekana kipindi cha Adam na Eva tulikosana, binadamu tulitengana na Mungu. Sasa anaposema anakuja mkombozi ambaye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi, inawezekana kwamba Yesu sasa anakuja kuturudisha katika ile hadhi ambayo tuliipoteza. Sijui, katika uelewa wangu nikawa nafikiria vitu kama hivyo, lakini sasa mkanganyiko unapokuja, kama mlivyokuwa mnasema kwamba kuna amri, sasa hizi amri aliwekewa nani, kuhusiana na nini? Sasa hapo ndo Ukristo unapokuwa mgumu sana. Kama Yesu Kristo alitukomboa kuwa na Mungu, maana yake Mungu pamoja na sisi. Kwa hiyo tayari sasa hizi tuko na Mungu sababu tuko na Kristo. Na nikisoma Waefeso sura ya kwanza tu, ile soma mpaka mstari wa 5 hivi au wa 6. Anaongelea sana, analisifu, yani anamsifu Mungu kwa namna alivyotuunganisha kuja kwa Kristo. Sababu kuna mstari hapo unasema kwamba alituchagua kuwa watakatifu kabla hata ya kuumbwa kwa misingi ya dunia, kwamba watu wasio na hatia mbele za Mungu.
Kwa misingi ya ulimwengu.
Sasa yani katika maneno yenu haya jinsi mnavyokuwa mnafundisha, kwa kweli nilivutiwa sana. Ndio maana nilipowaona tu kwa leo nikasema hawa mabwana lazima nikawaone hata kwa macho tu leo. Kwa kweli nashukuru sana.
Amina, amina.
Asante sana. Kwa hiyo hilo ndo bado na utata hapo kwamba Yesu alitukomboa kutupeleka wapi?
Wapi? Wow. Nafikiri hiyo itaendana na swali moja hapo. Swali moja ambalo aliliuliza, nafikiri sikumbuki, alizungumza habari ya je, mtu huyu ambalo amelizungumza huyu sasa hivi, mtu akiwa katika Kristo anaweza kutoka akaondoka au akarudi. Alafu kuna lingine linasema kwamba mtu anawezaje kuwa yani Kristo afu hii habari ya dhambi kwake inakuwaje na vitu kama hivyo. Nafikiri vyote vitaenda pamoja, vyote vitaenda pamoja. Nafikiri kesho itakuwa ni siku njema sana kuzungumza hizo haki, hiyo salvation, huo wokovu hasa ambao ulikuwaje hasa kiundani, kwenye kina kirefu kabisa. Nafikiri kesho tukifika hatutakuwa na swala la kuanza ku introduction maswali nini, na tunayo maswali kadhaa wa kadha hapa ambayo tutayazungumza, na yote ninayoyaona yanahusu hicho hicho tu, kwamba alitukomboa kutoka wapi kwenda wapi. Je, unaweza kusema, unasemaje kwamba huna dhambi? Dhambi inakuwaje? Vitu kama hivyo. Unasemaje wewe ni Kristo na vitu kama hivyo. Vyote vitakuwa kwenye package moja. Vyote vitakuwa kwenye package moja. Nafikiri masaa 4 ya kesho mawili na kesho kutwa mawili yanatutosha kujifunza hichi kitu deep, deep down.
Lakini nikaja tena kwenye mstari mwingine, kuna kipindi ambapo Yesu alikuwa anahubiri wale watu wa mitume wale wakamfuata kusema kuna mtu tumemkuta akitoa mapepo kwa jina lako tukamzuia. Yeye akasema msimzuie kwa sababu hakuna anaweza kutoa mapepo kwa jina langu akanisema mimi vibaya.
Msiwie vibaya.
Sasa nikaangalia kipindi kile yeye alikuwa akiwatuma wao kutoa mapepo, anasema akawapa mamlaka kutoa mapepo. Walipokuwa wakienda wanarudisha kwamba sisi tumetoa. Nikajiuliza yule mtu wale hawakumjua, ina maana hakuwa pale. Yaani hawajai kumuona kwenye zile kongamano. Lakini yeye kule kwa imani kule akawa anatoa mapepo kwa jina lake. Na Yesu anapomzungumzia yule mtu anasema kwamba huyu mtu kama anatoa kwa jina letu hawezi kutusema vibaya kwa jina langu. Yaani kama hakuna mtu anaweza kutoa pepo kwa jina langu akanisema mimi vibaya. Sasa nikajiuliza yule ile imani ya kutoa mapepo ili connect vipi akawa anatoa mapepo? Alafu inaonyesha huyu Kristo kwamba shida yake sio kwamba yule mtu yuko wapi au yuko wapi. Issue ni kwamba hajasema vibaya jina la Kristo. Hiyo yote inaingia tu kwenye imani.
Sawa. Yeah, swali lako limetawanyika sana ila liko sio sehemu moja ambayo kesho tukiizungumza itakaa sawa. Ila kwa habari ya kwamba hiyo umezungumzia habari ya yani kama vitu vyako vitachukuliwa vyote mpaka senti ya mwisho. Unazungumza kitu kama hicho. Kwamba mahala kwa sehemu gani hiyo watu watakao kuchukuliwa vitu vyao mpaka senti ya mwisho. Si ndio umezungumza? Ule mfano. Nasema hiyo ni wapi? Huo ni mfano tu, amezungumza tu mambo ya duniani kawaida tu. Na watu wengi waga nawaambia wakati mwingi tuwe watu wajanja, tuwe watu wajanja sana. Alikuwa anaongea na mtu ambaye Anamwambia ukiwa na mshtaki, alikuwa anaongea na mtu ambaye yuko na mshtaki wake. Mshtaki siku zote nia yake anataka akuangamize, akushinde. Mtu yote unayemwona anakuja kwako anataka kushindana nawe au anataka kukushtaki, anakuambia kwa mfano, chukua tu mfano hapa manispaa ya Bukoba mmeweka kuna kasheria fulani kwamba chupa hii ya maji nikiitupa hapa, sawa, natakiwa nichukuliwe, nikamatwe, nipelekwe labda sehemu fulani. Afu mimi nimefika sijui, nimeitupa hapo, mimi naendelea. Afu amekuja mgambo amenishika, ananiambia aisee, umetupa hii chupa ya maji. Yesu alikuwa anaongea mfano huo tu. Umetupa chupa ya maji, twende tukupeleke kwa si wapi. Sasa alikuwa anazungumzia kwa kadhi. Sasa Yesu akawa anashauri, anasema ufanye haraka sana kupatana na huyo mtu. Sasa walokole wengi wana akili yao mbaya, anasema sipatana naye, wewe nenda tu mpaka huko huko itakapokuwa. Yesu aruhusu vitu kama hivyo, unatakiwa uende tu ufike huko. Sasa anasema hivi, Yesu anamwambia akikufikisha huko utaenda utanyonywa mpaka senti ya mwisho. Kwa hiyo ni vizuri uzungumze naye mapema, anamwambia bwana, tafadhali bwana, niache bwana, na vitu kama hivyo, niende. Ila sasa yuko anaweza kusema mtumishi sasa anafundisha watu waanze kusema vitu vya ovyo ovyo. No, no, no. Yesu ndivyo alivyozungumza. Ufanye upesi kupatana na mshtaki wako, asije
Kabla hajakupeleka
kabla hajakufikisha kwa kadhi. Maana akikufikisha huko, ujue wakikufikisha huko, yani watakuchukua hela zako mpaka senti ya mwisho, ndio wanakuachia. Wakati kumbe ungeongea naye pale, sasa maana yake lugha aliyokuambia ndio hiyo, kumbe ungeweza kumpa senti kidogo. Sijasema, lakini mimi alisema Yesu. Jamani, amen. Maswali yamekuwa mengi.
Ili nampa Pastor Steve.
Oscar.
Naona wewe umekuwa Oscar. Mimi nilikuwa naulizia, na hili ndilo tatizo la wakwe wengi, kwamba nataka niulize swali moja tu, kwamba ile ya kutubutubu, kuna kutubutubu mpaka kunachosha. Usiku ukija kulala, baba, mimi mwenye dhambi, yaani mimi si kitu mbele zako, unatubu saa 2:30 hiyo. Saa 8 ukitaka kuanzisha maombi unatubu tena saa 8, yale maombi makavu makavu. Baba, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Usiku saa 8 wala hujakoseana na mtu, wakati saa 2:30 ulitubu.
Saa 2:30 nilitubu ila haikutosha. Ninatubu tena mbele zako.
Haikutosha vizuri, ninatubu tena. Asubuhi nikiamka ninajitakasa takasa tena, niondeondoe kujitu jitu, labda shetani alikuja huo usiku wakati tunadundana akaniletea shida.
Hujakutana na mtu.
Sasa namuuliza Pastor Oscar, kutubutubu na kujitakasa kuna ruhusa ukisha kuwa mtakatifu au tuviache tutue tunalala tuna relax kabisa, mtu na enjoy usingizi? Maana tunaumia. Saa 6 ni maombi ya kushindana, saa 8 ni ya kuvunja mapepo, saa 1 ni kukutana na malaika. Yaani inakuwa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo umejifunza wapi hiyo? Mimi unajua sikujuaga kama kuna ngazi za hivyo.
mimi mwenyewe tutaisikia
Saa 1 ya saa ngapi? Saa 1 usiku au mchana? Saa 1 asubuhi ni kukutana na malaika. Alafu saa 6 maombi ya kushindana. Saa 8 kuvunja mapepo na laana. Na hizi zote zina utakaso wake. Oh. Kanisa liko pagumu sana. Kesho tutakapokuwa tunaongea dhambi, hivyo vitu vinakuwa addressed hiyo. Mkuu wa anga anakamatwa saa ngapi? Saa 8.
Anaponyaje saa ngapi sasa ukishamkamata?
Yaani, okay, kwa hiyo ukimkamata kwa mfano saa 8 ya leo, umemkamata, alafu saa ngapi anaachiwa sasa unamkamata tena kesho yake? Jamani, kuna vituko. Tuongee tu kweli, kuna vituko mno. Amen. Si kwa kweli tumebarikiwa na nyie sana.